Si NIAJE bro? Life hitaji kiburi, NIAJE siz? Hii life hitaji madharau juu mwishoni kaburi, NIAJE bro? Hii life hitaji kiburi, NIAJE siz? Hii life hitaji madharau juu mwishoni kaburi. You see, life is amazing. 'Cause kuna wale walikuwa na mbio sana lakini hawaku make it to the cut line 'cause walikuwa after other people's mistaris. Si kinywani mwao walishatia sumu, so hata katu likazana kwa shuda kinywa ni msemdop, si walidinda. So hata uwe na mienendo barabara, lazima kwa hii life utapata kichapo cha road. 'Cause kwa hii life you get what you give, ndo maana kupita kwa gate lazima heshima zako kwa mlinzi utagive. So kumkanyaga lami haimaanishi wewe ni timeless, but mwenye jana bidii pia ndiye take timeless kufika. So hata niyo timbukavu najua kwa hii life amestore much in me. 'Cause juzi I was in a wireless communication na yeye akanishow that son come many occasion nimekuwa nikikungoja kwa kusema kweli since ile day niseme ng'o kwa jaa sijakuwa na amani. Nimekuwa nikiwanda ama ni vile ni spend much time na kina amani, of which sijui ndio ilishwa yangu ya dhamani oh, ama ni vile niliwait for so long hata bila imani. You see life you need patience. Ndio fika at the peak lazima good friends and respect utapika. Na pia usisahau kuna kunyonya the tick, 'cause before pate hiyo Nike tick ni lazima kwa Mwenyezi Mungu utakuwa umestick. You see, hii life ni kaa kitabu. The more pages utafungua, the more chapters uta encounter, na juu sisi wote tuko in the same race, the difference is your pace. Kuna wale wana hustle daily kwa jua wanatoka na jasho, and on the other hand kuna wale waliamua katu hawatafanya kazi. Eti haja gani ajisumbua ni eti kuna cult zinazodhamini yao ya kesho. So heshima kwa binadamu ni key. 'Cause unaweza kuwa na education, mali na magari, lakini bila respect you're still locked. 'Cause before ufike Minaji sitabidi umepitia niki. Before ufike sitabidi umetake slow kajagwa na ziki. You see, so kwa hii life ethics ni kitu cha maana. 'Cause before anze ku Instagram kwa mtandao vile una post moto, itabidi umepanda na kukuza maadili mema, unless utalamba lolo. You see, sema asante unaposaidiwa, piga pole unapokoseana, sema tafadhali unapohitaji, 'cause you never know what the future holds. Ulimwambia tafadhali na asante na pole za come to rescue wakati life imekufold. 'Cause life ni kama biashara kwa market, it's all about ku exchange. Ukinipa nakupa, na pia usisahau kuna kupeana change, 'cause ni juzi tu alikuwa chini but sasa uko juu. It's all about change. You see, life ni better ku appreciate vitu ndogo ndogo kama wewe kulala usiku na kuamka asubuhi. Si kupiga gumzo na kucheka na watu ambao at some point mlikuwa maadui. Si kupigwa simu na wapendwa wako na kukujulisha that wanakujulia tu hali. Siwehi kutumia mtu pesa kwa bahati mbaya alafu anakurejeshea pasi kukupea onyo kali. Siwehi kuketi chini na kuwaza that since utotoni hadi wa leo still uko hai. You see, life tuko kwa harakati ya kujichimbia kaburi. As days and nights goes by tuko busy digging. The difference is since your day of birth hadi leo ni spend ngapi za mchango umetupilia nje through uongo. Since your day of birth hadi leo ni spend ngapi za mchango umetupilia nje through wizi. Since your day of birth hadi leo ni spend ngapi za mchango umetupilia nje through usherati. Since your day of birth hadi leo ni spend ngapi za mchango umetupilia nje through disobedience. Si NIAJE bro? Hii life hitaji kiburi, NIAJE siz? Hii life hitaji madharau juu mwishoni kaburi, NIAJE bro? Hii life hitaji kiburi, NIAJE siz? Hii life hitaji madharau juu mwishoni kaburi, NIAJE bro? Hii life hitaji kiburi, NIAJE siz? Hii life hitaji madharau juu mwishoni kaburi.